Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya ndoa, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutazungumza kuhusu alwalayatu fi zawaji, yani uwalii katika ndoa. Ndugu zangu Waislamu, tukisema alwalayatu kwa kutia fatha wao, alwalayatu, hata ukitia kisra vile vile alwilayatu, masdari yake au maana yake ni kwamba an-nasru, ushindi, na al-i'anatu, na kusaidia, au inaweza ikaja maana alqiyam bil amri wa tawalli ash-shu'un, ni kusimamia jambo vile vile kuyatawala mambo mbalimbali. Huyu anaitwa alwalaya, yenye mwenye maamuzi na mwenye nafasi ya msaada na mengineyo. Kwa hivyo alwali ni alwasfu minhu, hii ni sifa itokayo nayo na hiyo masdar. Kutokana hivyo, alwali katika lugha ya Kiarabu ina maana mbili. Maana kwanza an-nasir wal-mu'in, mwenye kunusuru na mwenye kusaidia, msaidizi. Athani, maana ya pili ya alwaliyi, alqaim bi amri shakhsi walmutawalli lishuunihi, yule ambaye anasimamia jambo la mtu fulani na akawa analishughulikia jambo hilo na mambo yake mbalimbali. Yani yeye ndiye mwenye amri, mwenye uamuzi, mwenye usimamizi fulani au mamlaka fulani, huyo anaitwa alwali. Hiyo ni upande wa kilugha. Kwa hivyo tukisema alwali katika swala la ndoa, hapa nakusudia yule ambaye biyadihi uqdatun nikah, mwenye usimamizi, mwenye amri, mamlaka ya kufunga ndoa, huyu anaitwa wali. Ama kisheria wanasema alwali ni hakihi manahatuhu shari'atu li ba'dhi nnas, sheria ya Kiislamu imempa haki hii kwa baadhi ya watu. Yaktasibu bihi sahibuhu salahiyya liinshai alaqdi, ambaye anaweza kuitumia na kuifanyia kazi muhusika, kwa yeye ndiyo mwenye salahiyya liinshai alaqdi, mwenye uwezo wa kuweza kuisimamisha ndoa au kusimamisha chochote kile chenye mafungamano, ikiwa cha biashara, chochote, yeye ndiye mwenye amri, mamlaka hayo. Au tasarruf, au anaweza akatenda yeye ndiye mwenye uwezo huo. Duna tawaquf ala idhni ghairihi wa ridha, bila hata kuchukua idhni kwa mtu fulani au akachukua ruhusa kwa jamaa yote, kwa sababu yeye ndiye mwenye uwezo huo bila hata kuchukua ruhusa kwa mtu mwingine. Ndugu zangu Waislamu, hukumu alwalaya katika ndoa wanasema kwamba ni sharti lisihati aqli ziwaji. Alwalaya, kuwepo kwa walaya na kuwepo kwa mamlaka fulani, mtu akawa ndiye mwenye mamlaka ya kutoa idhni ndoa ifanyike, basi ni sharti la kusihi hii ndoa. Ndoa haiwezi kusihi wala kutimia bila ya kuwepo walii na idhni yake. Na ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, la nikaha illa biwaliyi wassadaq wa bayina, haiwezi kuwepo ndoa wala kusihi ndoa mpaka iwepo idhni ya walii, mahari yatolewe kwa mujibu walivyokubaliana, wa bayinati, na vile vile wawepo mashahidi. Kwa hadithi iko wazi ambayo inaelezea nukta tatu au sharti za kusihi tatu. Hizo ndio muhimu: walii, mahari na mashahidi. Na hadithi nyingine ambayo kaipokea Abu Musa ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam annahu qala, kwamba anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la nikaha illa biwali, hakuna ndoa yoyote kwa kusihi ndoa hii ila kwa idhni ya wali. Katoa mamlaka hayo, karuhusu sawa, hakuruhusu basi hakuna ndoa. Wallahu a'lamu wa ahkam.